Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatu. Basi kama kawaida yangu huwa ninakuja na masomo mbalimbali na vipindi vyangu mbalimbali. Leo moja kwa moja tunaungana na Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Basi moja kwa moja leo nakuja na masomo mengine, na leo nitawafundisheni masomo mengi na masomo mbalimbali. Leo ninakupa elimu ya vitu hivi unavyoviona mbele yetu. Hapa utaona kuna epo jekundu, utaona kuna kitana, utaona kuna kioo, utaona kuna chumba. Sasa leo ninataka nikupe siri ya uwezo niliyojaliwa na Mwenyezi Mungu, jinsi gani unaweza mwanadamu ukamuona mtu umtakaye au mtu utakayemuoa au mtu atakaye kuoa wewe. Yaani mtu unataka kujua ni mtu gani mimi atanioa au ni mtu gani ataoa mimi au ni mtu gani nitaolewa naye. Basi shukrani sana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Leo ninakupa siri kubwa sana mtazamaji na msikilizaji wote, ili uweze kuona ni namna gani ninakuletea mambo mazito sana. Hii ni siri kubwa. Basi vitu vinavyohitajika hapa mtazamaji, vifaa, kinatakiwa epo jekundu, uandae epo jekundu moja, alafu kitu kingine uandae kitana, sio kichanuo, kitana cha namna hiyo. Najua unaona kitana unakijua vizuri. Uandae chumba peke yako, ina maana uwe katika chumba peke yako kwa ajili ya kazi yako unaotaka kuifanya mtazamaji na msikilizaji. Alafu kitu kingine inatakiwa uandae muda. Muda unatakiwa iwe saa 6 au saa 8 usiku, mida ya usiku, saa 6 au saa 8 usiku. Basi nisikilize vizuri katika ufafanuzi wangu huu. Basi kinachotakiwa namba moja, utachukua epo lako, ina maana tunda lako. Epo hili lina siri kubwa sana, ndefu, lakini katika masuala ya mapenzi linatumika katika masuala mengi sana, ila ipo siku nitakuletea mambo yake mengi. Na kitu cha pili utakuwa na kitana. Sasa kitana hutumika kusugulia nywele kama mnavyofahamu, kupata nguvu ya siri alionayo kila mwanadamu, kila sehemu ya mwili wake. Unanielewa? Mwanadamu ana siri na kazi yake wenyewe huwa tunafahamu vizuri. Katika kuchanua tunajua siri kwamba vinatumika katika siri kubwa. Kuzijua wachache, mimi ninakufundisha wachache wanaozifahamu siri za nywele zako. Sasa leo nakupa pia kioo. Kioo nacho kina siri moja kubwa sana, ni kujionyesha au kujiona katika kioo, inakuonyesha future yako ya life yako, ndio maana hujiona mwenyewe kwenye kioo. Lakini chumba peke yako ni siri yenyewe tena kwa ajili ya kazi yako. Au ni maelezo. Muda pia ni vyema kuwa na muda maalum. Hapo juu kuwa na utulivu, hakuna kelele, fujo wala kelele za aina yoyote. Unapotaka kufanya kazi yako ufanikiwe, basi kelele zisiwepo na vitu vya namna hiyo. Cha kufanya, chukua epo lako vizuri, shika na mkono wako wa kushoto au wa kulia. Utashika mkono wako wa kushoto na wa kulia, utashika pamoja na kitana. Kitana chako utafuna, unakitafuna kile kitana huku unajiangalia kwenye kioo. Ina maana utafuna kitana chako unajiangalia kwenye kioo muda huo ndio utaja, huku ukichanua nywele zako. Ina maana sasa kitana umeshashika vizuri, umeshika epo lako, umeweka kitana mdomoni kwanza, alafu sasa unaanza kuchanua kwenye kioo chako huku umeshikilia. Fanya hivyo, unaangalia kioo, unavyochanua unaangalia kioo chako hivyo. Na nielewa vizuri? Basi utafanya zoezi hilo, basi fanya hivyo, unaangalia kwenye kioo chako, basi matokeo itatokea picha kwenye kioo ya msichana au mvulana utakayemuoa au kuolewa naye. Baada ya muda itapotea, mwisho wa zoezi. Tafadhali usije ukamuona msichana au mvulana mbaya ukajuta. Huwezi kujua ni kwa nini, huenda ndio Mungu aliyekujalia. Huwezi pinga, unanielewa? Labda utampenda ukikutana naye, au ana mali zake, au kama ni mtu mzima utaolewa naye uzeeni. Haitishi picha hiyo, usiogope, ni kama picha tu. Utamuona kichwa, kama ni kioo kidogo utaishia kifuani, au furu. Kama kioo ni kikubwa utaona furu, kama ni kidogo utaona kichwa, au itaishia kifuani kama nilivyokuletea. Aliyekuletea masomo haya ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania.
Anapatikana katika namba zake za simu alama ya kujumlisha 255745382890. Unaweza ukafika ofisini kwake maeneo ya Mwanza, maeneo ya National Park. Pia unaweza ukafika ofisini kwetu Dar es Salaam au Nakuru, maeneo ya stage Nakuru pale Kenya, basi ukapata msaada zaidi. Pia unaweza ukatupigia kwa namba ya WhatsApp hiyo, na pia ukatupata kwa namba ya Kenya alama ya kujumlisha 25471797989806. Hiyo inapatikana WhatsApp na imo. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Endelea kufuatilia masomo na vipindi vizuri penye mafundisho, penye kuelimisha. Nenda kafanye, usijaribu, kafanye, utaona matokeo yake na utaleta. Usipoona tena rudia, lazima utaona unayemtaka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ishara. Mwenyezi Mungu awabariki sana.